Maisha haya tunapita, na hakuna ajuaye kesho.
Haya, nakwambia rafiki yangu wewe.
Mm.
Wacha.
Mm.
Juzi mwalimu achatete, mwalimu wa chamani. Ha! Aliteta nakwambia. Akateta, akateta. Kisa na maana watu hawakuja, pesa hazitolewi. Aliteta nakwambia, akakasirika. Yaani alikasirika kupitiliza.
Mm.
Kwa sababu watu waliokuja chamani hawa
Wanne.
wawili naye Bianca, hivi hizi ni nne hizi. Wawili naye, kwani huo hizi ni ngapi hizi?
Oh, nne.
Bianca jamaa, haya wawili.
Mm.
Basi nakwambia alianza kuita majina hivi, akaita majina.
Mm.
Nikasikia Bianca jina lako. Sijui kwa nini hukuja chamani, ilikuwaje?
Sasa chankwambie. Yaani mimi mwanzo nikaenda kutafutana na mzee wa samaki pale. Mali ananunua samaki. Kufika pale watu wanawake wamejazana hivi, wanateta. Kuchungulia. Yule jamaa la samaki basi ampaka samaki pilau masala. Watu kufika pale vile wakashindwa kununua. Badala sasa ajishughulikie mali yupo, akasema yazirudisha wapi? Baharini. Akazivue mara ya pili, labda atakuwa amejisaidia. Kurudi hamna tofauti. Kila mtu alienda akabaki na samaki zake pale pale. Yaani nakwambia, yaani dunia siku hizi yani sijui kunaendaje.
Jamani Amelia, hayo mambo ya samaki yote yatoka wapi? Mimi hapa tuongea kuhusu mambo na chamani.
Acha tu.
Mwalimu alikasirika akasema atafunga chama. Mimi nakuuliza wewe ulikuwa wapi unaambia mambo ya samaki?
Ndio hapo na kujibu.
Sasa si uniambie ulikuwa wapi ama ilikuwa?
Sasa si usikize.
Ah, niambie.
Mimi nilitoka kwenda kubeba maji. Baada mbebe mtungi, nibeba kichungio na sufuria. Sijui nilikuwa naenda wapi jamani. Yaani mambo mengine huwa nafikiria, yani dunia hii, yani tungekuwa tumeumbwa tu kama watu wawili tu peke yetu. Yaani tuishi hapa tu, tukimaliza tunaenda kuripoti kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tuko tu.
Yaani wewe, yaani Bianca, yaani sijui unanipa. Mimi na wewe tuambatana kweli.
Mimi nakupata vizuri kabisa.
Tuambatana kabisa.
Kabisa. Bila hata kuuliza.
Ulikuwa wapi juzi? Mwalimu aliteta akasema chama atakifunga dadangu, ulikuwa wapi?
Huyu mwalimu wajua shida yake huwa ni moja. Eh? Ukipanda maharagwe akamwagia maji ya nini? Ya kuosha vyombo. Yalitoka mahindi. Niambie. Na hakuna mvua yote yenye ilikuwa, ilibidi amwagilie maji. Kwa kama ni wewe ungefanyaje?
Sasa wewe hukufika chamani kwa sababu gani? Mimi nataka hiyo sababu tu kwa nini hukufika chamani.
Si kufika chamani kwa sababu muuza nani aitwaje, muuza bajia pale alianza kufungua beli nyingine tena kuanza kumwagilia watu mkwaju wa nani wa maembe. Ah, ningeanzaje mimi? Alafu zile sare za shule sijui kama ulishonesha pia wewe maana
Mke wangu tuonane. Tukutana bwana, sawa.
Yaani Johnny. Yaani Johnny mimi nakupa hagi hapo wewe unatoka. Yaani John ni madhara gani unaonyesha wewe? Yaani mimi nakupa hagi nikuage mume wangu aende kazini sasa.
Hakuna dharau lolote hapo nimefanya mimi.
Yaani wewe vipi lakini mbona uko hivyo? Yaani mimi kunihagi mimi ama kunigusa mimi mkeo huwezi kunigusa wewe.
Hagi tu peke yake.
Hagi tu pekee kwa nini unipe?
Mbone mimi hagi si kitu cha muhimu kwa sasa? Si mimi nilikuoa tena na harusi. Katika harusi waliohudhuria ni wangapi? 3,000. Watu 3,000 ni macho mangapi hapo? 6,000. Wote wakakuona mimi na wewe, wakatuona mimi na wewe tukukumbatiana. Nikakukumbatia zaidi ya dakika ngapi? 5 zenyewe. Sasa hivi kuna shida gani hapa?
Yaani John waongelea kuhusu miaka 5. Hagi ya miaka 5 ndio anaongelesha mimi. Mimi ni mwanamke John, nahitaji kuhagiwa, nahitaji kuguswa.
Sasa kukugusa kwani kuna shida gani? Mambo mengi siku hizi na stress nyingi za kutafuta mimi. Sawa?
Kwa hivyo mimi kunigusa huu mwili wangu kama mwanamke huwezi. Ile ukinihitaji tu kama unanihitaji ndio unanigusa, si ndio? Wakati kama unanisalimia kama unafanya vitu vyako ndio unanigusa, si ndio? Ama unapata wanawake wengine huko nje. Sasa unapata wanawake wengine wao watosheka tu huko nje, lakini mimi hapo unataka kuniacha, si ndio? Hata kunigusa mwili wangu huwezi, si ndio?
Si swali la wanawake wengine.
Hao wanawake wanakutosheleza huko. Si ndio ni hivyo Johnny?
Hivyo ndio wewe una
Yaani huu mwili wangu wewe unaonaje wewe? Yaani mimi mwanamke, yaani mimi nahitaji kuguswa lakini mume wangu uniguse hata haki hutaki kunipa. Wewe ukinitaka tu ndo anigusa tu tukutana, si ndio ukinihitaji?
Asubuhi nzima. Ha? Lile godoro vipi? Umeamuaje? Maana watu wanaliulizia sana. Kila wakikuja naambia ile lishabukiwa, akikuja lishabukiwa. Alafu unajua mimi nauza quality nakwambia mtu wangu. Yaani kila siku pale lazima nilifiche pale. Sijaleta beli nyingine kwa sababu yako.
Mimi wewe nilikuagiza godoro mimi.
Wala
Mimi nilikuagiza godoro wewe.
Ah.
Hebu ongea kweli. Ningehitaji godoro mimi mwenyewe ningemwagiza mke wangu akaja chukua.
Usijifanye unaniingiza mimi hapo.
Si ndio hapo ungemtuma godoro.
Yaani John, mpaka godoro umeagiza. Mpaka godoro umeagiza ili ulete ili unishike kwa kitanda, si ndio? Ukiwa unanihitaji, si ndio? Lakini kunipa haki kunigusa mwili wangu huwezi, si ndio? Yaani mpaka godoro la high density, John wewe. Hai, ile godoro lingine limeisha tayari mpaka umeenda kuagiza lingine. Ili ndio ukinihitaji ndio uninano vizuri, si ndio? Yaani mpaka godoro ambalo wewe mwanaume wewe ukoje lakini? Yaani kunigusa hii mimi ukinigusa watapika. Wahisi kichefuchefu. Mimi ni mwanamke John, nahitaji kuguswa. Wewe vipi lakini?
Sasa mimi hata ninapokugusa ndio utakula. Niache niende kazini katafute.
Hakuna.
Sawa?
Nimesemaje? Yale matofali yako pale jamani. Muyachonge mkatengeneze mwiko wa kupika ugali. Hilo godoro pia nikiongezea, nauza vitu viko na quality mimi. Siuzi vitu virejareja hapa. Kwanza ukiona mke wako yani. Eh?
Hebu niache na wewe.
Yaani mtoto huyu lile godoro yani akiketi hivi aliacha hata shimo. Spring ile nakwambia hata venye wasema kushikwa shikwa hapa ingekuwa la nani. Sasa walikuja lini? Achana na hiyo story. Walikuja lini?
Mimi sasa hizo stories zako sizielewi. Wewe unanichanganya wewe. Unanichanganya wewe.
Waniweka bwana, nataka kuleta beli nyingine.
Sasa hayo mambo hayo ndio unanichanganya zaidi, unaleta ugomvi zaidi hapa.
Ah.
Mimi sipendi.
Sasa ndio umesemaje?
Na wewe hilo swala lako la haki mimi mpaka jioni nikirudi shida.
Yaani wewe ndo kahangaike huko unilete magodoro ya spring ya high spring ili ndo nitake vizuri, lakini kunigusa mwili wangu mimi ni mwanamke.
Hivi hamnioni hapa katikati? Hapa katikati venye mko hapa hamnioni. Hamnioni? Hivi yani hamunioni hapa? Yaani nakaa kama ni upepo hapa naongea na mashetani ama nini? Yaani kila siku nikikuja hapa lazima yani nawapatia ushauri wangu, hamtaki kunisikiza. Hivi da Emilia, hunioni? Nawaongelesha alafu mwapigana tu nyinyi wawili. Yaani mimi sina maana hapa kwenu kabisa, sina. Madharau kiasi gani ya kijamani?
Wewe huyu rafiki yako anaongea kuhusu nini?
Acha na haya, mimi naongelea kuhusu wewe kunigusa mimi kama mwanamke. Mimi ni mke wako John, ni mke wako na nina haki zote za wewe tangu nioe ndo.
Hivi hamunioni hapa ama ni kunidharau? Yaani mwaniona mimi kama nini yani? Mimi nawaambia pale vile ile flower bed mmeacha pale, mngekuwa mmemwaga mambolea pale mkamwagia maji angekuwa sasa hata yamenuka inuka. Mko hapa mtaki kunisikia.
Hebu twende kwa.
Mimi nawachanua mko watu open minded lakini hamuoni. Sijui wataka msaidiwe vipi? Eh? Mapenzi tu lakini akili ni kuwachanua mko watu open minded. Asubuhi mkiamka mko na kitu cha kufanya hamwezi. Hasa mko hapo mwanidharau, mwaniona mimi kama watu wengine sijui mpaka mwambiwe mara ngapi ndio msikie maneno. Na hapa kwenu siji tena kama hivi ndio mtakuwa mnaonyesha madharau madogo madogo. Mimi sipendi madharau madogo madogo mimi hapa. Mwanafanya kama sina kwangu, siji. Maudhi. Sasa angalia matofali venye anakaa pale, hana hata ana shughuli. Munipe basi nikane kajenge kibanda cha kuku.
Maisha haya tunapita, na hakuna ajuaye kesho. Kila